Mugai, come.
Ni furaha iliyoje kwa Asumpta aliye na umri wa miaka 48 ambaye sasa ni mama wa mapacha aliyojifungua wiki 3 zilizopita.
And some also hawataki kujihusisha na anything to do, wanakutenga.
Mama wa watoto watano aliyeishi na virusi vya ukimwi kwa takriban miaka 26.
Vile ilikuwa ni ati kwa college walifanya kutest kila student jumla, kwa sababu kuna student wawili walikuwa wamelala nje, so wakatest, walikuwa na test HIV na STD. Mi hata siku najua HIV ni nini, so ndio mi nilipatikana niko na HIV and immediately nikakuwa expelled from the college.
Ni kumbukumbu ambayo itasalia kwenye fikra na kinywa chake, lakini haimfishi moyo akifahamu fika kwamba Mungu amemjalia mapacha na watoto watano kwa jumla.
Hata mi nilikuwa naona kama kuna mahali wamekosea. And then of course ukiwa 22 years na uko college, maisha yako ni kama imewekwa block.
Asumpta bado anakumbuka pale madaktari walipomwambia kuwa alikuwa amesalia na miezi 6 tu ya kuishi.
Ilikuwa December 24th and that's when I got my baby Joshua, and it was almost impossible to get another child. Like ilikuwa confirmed sitapata mtoto wengine.
Asumpta ameolewa na mumewe Peter kwa takriban miaka 20 iliyopita.
Kuna Joshua, kuna Peter, kuna Israel na sasa kuna huyu Baraka na ule Gabriel.
Fauka ya kejeli kutoka kwa marafiki na jamii kwa jumla tangu kujitokeza wazi kuwa na virusi vya ukimwi, ari yake ya kuishi maisha ya kawaida na kusaidia jamii bado haijafa.
Support watoto mayatima na pia tuko na children's home huko Murang'a. Na tuna matibabu ya opportunistic infections. Na sasa kwa sababu watu wanakunywa dawa wanapata nafuu, tumeanzisha ile seed funding. Mtu anaweza kuanzisha biashara ndio aweze kuwa self reliant, ama ile hategemei kusaidiwa na chakula ama vitu dogo dogo, anajisaidia na anajisimamia.
Na ujumbe wake kwa kina mama wanaoishi na virusi hivyo?
Nafikiri vile ningeambia wamama ama mtu yote ako na virusi, tumetoka ile hali ya watu kuweka HIV kama kikwazo ya kufika mahali mtu anataka. Kama unataka watoto unaweza pata watoto juu kuna hiyo mpangilio ama program ya prevention of mother to child. Na kama pia hata kama uko na lengo ingine, kama ni kusoma, kama ni kufanya kitu ingine, mtu tu, bado anaweza kukamilisha ile kitu anataka.
Kulingana na utafiti wa shirika la Kenwa, takriban wanawake 900 wanaoishi na virusi vya ukimwi hujifungua watoto ambao hawana virusi hivyo kila mwaka, huku Asumpta Wagura akiwa mmoja wao. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.